Leo kutoka ndani ya Julius Mix, mambo nitazame juu ya swala la Christmas ambalo limekuwa likisherehekewa sana duniani. Zaidi ya nchi
165.
zimeweza kuidhinisha sikukuu hii kuwa kitaifa, ambapo kunakuwa na mapumziko ya kitaifa katika mataifa haya 65 duniani, huku baadhi yakitambua juu ya uwepo wa sikukuu hii, lakini wakiwa hawajatoa likizo ama off katika kushirikia sherehe hizo, na baadhi ya nchi chache zikiwa hazina habari. Sikukuu imekuwa ni sikukuu kubwa sana duniani ambayo katika kuadhimisha kwake Wakristo wamekuwa baadhi wakitekwa na baadhi ya mambo ambayo yanaingizwa kidogo kidogo ili kuharibu ule uhalisia wa ile Christmas yenyewe. Kwanza, wengi wamekuwa wakifuata tu mkumbo pasipo kuelewa ni nini ambacho kinakusudiwa katika Christmas au katika siku hiyo, na wengi wakiamini kwamba Christmas ni tarehe 25, lakini Christmas ni majira yote ya mwezi wa 12, inaitwa majira ya Christmas, na ile tarehe 25 inakuwa tu ni maadhimisho ya pamoja. Na ikumbukwe kwamba kumekuwa na vitu ambavyo vinaingizwa kijanja janja. Kwa mfano kitu kama sanamu. Kuna mtu anaitwa ama picha inayoonekana sana ya mtu aliyevalia mavazi mekundu na yenye mstari mweupe ambaye anajulikana kama Santa Claus. Santa Claus utakuta katika nyumba za wapendwa ambao wanaamini Christmas wameziweka zile vile vinyago au visanamu vile katika mapambo au katika nyumba. Mtu anayeonekana amevaa nguo nyekundu na kofia yenye mstari. Jambo hili limekuwa la tofauti kabisa na Christmas. Manake unapoweka zile sanamu zile au picha za yule mtu, manake sasa unakuwa umekwisha kuharibu ule uhalisia wa Christmas ambao ni Christmas, yani kimaanisha kwamba ni baraka za Kristo, ni neema za Kristo. Kwa nakumbuka uwepo wa Yesu Kristo, ni utukufu wa Yesu Kristo. Sasa unapoweka zile sanamu, manake unamwamini, yani kwamba tunaamini sasa hapo Santa Claus yule ndiye ambaye anaiteka ile Christmas. Unaweza ukaweka kama pambo, lakini ina malengo gani? Ina uhusiano gani na ile Christmas? Nyingine hata kwenye ma TV unaweza kuona kwamba huyo Santa Claus amepanda farasi wanaokokota gari, magari yale ya kuteleza katika barafu. Na wapendwa unakuta wameweka katika TV zao, wanasherehekea kwa namna hiyo. Sasa unajiuliza zile picha zile, farasi wanaokokota magari, Santa Claus amepanda, ina uhusiano gani na siku ya ukumbusho wa kuzaliwa Yesu Kristo? Inaleta maana gani? Je, nani sasa ambaye amezaliwa? Ni yule anayekokota gari, ambaye amepanda farasi wanaokokota gari, ama ni nani? Na katika swala jingine kubwa ambalo ndo nalotaka kuzungumzia zaidi ni juu ya neno Christmas. Utakuta wengine wanaweka X alafu Mas. Ukiuliza wanakuambia ni ufupisho wa Christ, yani Christmas, ambayo ni Christmas. Sasa jiulize, X ina maana gani? Je, X ni sawa sawa na Christ? Kwamba tuweke pale X tupate Christ afu tuweke Mass. Vitu hivi ukiangalia havina uhusiano wowote wala havina alama au viashiria vyovyote kwamba hii X inasimama baada ya Christ.
Hii ni janja janja ambayo imeletwa na watu wasiojua ama kuelewa Wakristo. Kama maandiko yanavyosema, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Unaweza ukaangamia katika mwili, katika roho na katika mambo mbalimbali kwa kukosa maarifa, yani kukosa neno la Kristo ndani yako au kukosa neno la Kristo ambalo ndio kweli. X maana yake ni nini? X inasimama katika kuashiria kitu kisiwepo au kitu kisichokuwepo. Ni sana kusema X ni sawa sana na nafasi, ni sawa sana wazi au empty space. Maanake katika Christ, hii Christmas, ukiweka X alafu Mas, maanake umeondoa lile jina la utukufu ambalo ni Yesu Kristo. Christmas au Christmas unaweka X, maanake umefuta ile Christ, pamekuwa empty. Na Wakristo anatumia na message heri ya Christmas, anaandika heri Xmas, kitu ambacho manake katika ulimwengu wa roho umekwisha kuondoa ule utukufu wa Christmas na umeweka ni empty space mass. Ile empty space, nafasi iliyoachwa wazi kutokana na ile X, manake hakuna kitu tena. Lazima Wakristo tuangalie, tujue hila za adui, tujue tunaenenda katika namna gani. Maana pia imeibuka watu wengine wanaosema Christmas si halali, kwamba zilikuwa ni sherehe ambazo zilikuwa zinaadhimishwa kipindi hicho. Ili kujua vizuri zaidi, hili somo linahitaji elimu ya kutosha, sio juu juu tu, manake mtu unakuwa huwezi kuelewa. Ni sawa na kwamba leo hii wewe umezaliwa tarehe fulani, alafu katika tarehe ile ile labda alizaliwa mtu ambaye ni mbaya sana duniani, au ulizaliwa siku ambayo kulikuwa na sherehe za miungu labda, kwamba wewe utashindwa kuadhimisha siku yako ya kuzaliwa kwa sababu kulikuwa na sherehe za miungu ama kulikuwa na mtu mbaya alizaliwa tarehe hiyo. Jibu ni la. Na Christmas ni msimu wote wa mwezi wa 12, ndo Christmas. Tarehe 25 ni kuadhimisha, na aadhimishaye siku aadhimisha kwa Bwana, ndivyo maandiko yanavyosema. Na ikumbukwe kwamba maandiko yanavyosema kwamba lolote mtakalofunga duniani litakuwa limefungwa na mbinguni, na mtakalofungulia duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Na hii ni katika yale yaliyo mema. Usije ukasema kwamba mtafungulia mabaya au mfunge mema. Hapana, Mungu ni mtakatifu, wala dhambi haipo ndani yake. Kwa mtakapofunga duniani katika jambo ambalo ni jema, ambalo linaleta utukufu kwa Mungu duniani, mbinguni itakuwa imekubalika. Na mkifungulia duniani lililo jema na lenye utukufu kwa Mungu, mbinguni litafunguliwa. Ndivyo anavyosema maandiko. Kwa hiyo wewe Mkristo ambaye unasherehekea Christmas, ambayo ni sherehe kubwa sana duniani na hilo halipingiki, inabidi mjitahidi sana kujua hila za adui, kwamba tunakwenda wapi, tunaelekea wapi. Mambo ni mengi ambayo yanaingizwa ili kuharibu ule uhalisia wa Christmas, kitu ambacho si chema. Na kwa neema za Mungu tukipata wakati mzuri na kibali kwa Mungu kuzungumzia juu ya Christmas na uhalali wake, tutaweza kuzungumza hayo kwa pamoja. Na kwa leo ni machache tu hayo ambayo nimesema nikugusie hapo, ili wewe mtu ambaye ni Mkristo ambaye unasherehekea Christmas kwa moyo wote, na kujua kwamba Christmas ni kwa ajili ya utukufu wa Yesu Kristo, watu kuokolewa kwa wingi duniani, watu kumtukuza. Muwe basi makini na vile vitu ambavyo vinaingizwa katika sikukuu hiyo ili kuharibu uhalisia. Kumbuka, ukiweka Katika Christmas ukiweka X-mas manake ni tupu, hamna kitu. Umeharibu uhalisia wote. Hii ni Julius Mix kama kawaida. Tunakuwa tukizungumza mambo mbalimbali ya uso maisha ya kila siku ya binadamu, wanyama, mambo ya sayansi pamoja na teknolojia. Karibu kusubscribe, kulike, kucomment na kutoa mawazo yako ili tupate kuwa pamoja kila wakati.